Okay.
Yes, sasa nimeshindwa nifanye namna gani rafiki yangu.
Ushafanya kitu ya ujinga.
Ndio.
Na umebebwa ujinga.
Naam.
Na umekubali kubebwa ujinga. Na mapenzi haya yatakutia taabani sana. Hebu
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello. Umebana jina lako kidogo. All right.
Yeah.
Ken, issue yako katika hali ilivyo ni gani?
Issue yangu niko na mchumba.
Ndio.
Mchumba huyu anaitwa Njeri Vivian Peru.
Okay.
Niko na mtoto na yeye. Lakini mimi niko na mtoto na yeye.
Mko na mtoto? Okay.
Alimaliza darasa la 8 mwaka jana. Lakini mimi niko ng'ambo kidogo.
Wewe uko ng'ambo?
Niko ng'ambo.
Okay.
Sasa kuna pesa wangu namtumia kila wakati. Lakini sijajua kama yuko serious na mimi kweli ama ni pesa tu atakula pesa zangu. Ndio nikabidi nimweke hewani ndio nijue kama kweli ananipenda ama ni wataka kunichezea tu kule pesa yangu.
Hebu nikuulize. Unamshuku?
Namshuku.
Kwa nini?
Namshuku juu wakati mwingi nikimpigia simu aingie, wakati mwingine wakati pia kimpigia anza kuleta issues mingi nini nini. Sasa kumuelewa simuelewi kabisa.
Sasa unamtumiaga pesa ngapi hivi?
Namtumia pesa ya maana. Natumia wakati mwingine namtumia hata 100,000, 50,000, 40,000.
Wa? Ili mtoto wako akae vizuri.
Ili mtoto wangu akae vizuri.
Wa? Na unafanya nini Ujerumani?
Jamani niko kazi.
Okay.
Uko kazi tu?
Kazi tu, chapa chapa kazi.
Uko Bonn ama uko wapi? Uko Bonn?
Bwana.
Okay.
Yeah.
Wow.
All right. Okay. Okay.
Unajua singependa tuingie katika kumtafuta huyu mwanamke kwa haraka namna hii. Kwa sababu itaniuma sana kama mtu ambaye ni bwanako anakutumia. Wewe ni bwanake ama wewe ni baby daddy tu?
Nini bwanake?
Huyu ni mke wako.
Huyu ni mke wangu.
Na unamshuku kwa sababu kuna wakati unampigia simu, simu haziingii.
Haziingii.
Wa? Na unatuma pesa za maana jamani.
150, 200, 40, 50.
Za maana, za 200. So nabaki Yuko Kenya mwenyewe.
Wa, yuko wapi yeye mwenyewe? Kenya wapi?
Nairobi.
Yuko Kenya Nairobi.
Yuko Nairobi huyo mwanamke?
Yuko Nairobi. Mwanamke mwenyewe ni nusu Mkikuyu, nusu Mmasai.
Nusu Mkikuyu, nusu Mmasai.
Yeah.
Wa, sasa lakini haujapata ujumbe wowote wa kuonesha kwamba anakuchezea?
Nimepata ujumbe hapa, message mingi natumwa na jamaa zangu wenye wako Kenya, wananitumia message kila siku huku. Wanasema kama anapoteza pesa zangu tu bure kwa mwanamke, kama na invest kwake mwanamke.
So leo katika hali ilivyo unataka kujua tu kwamba anakuchezea au la?
Yeah, nataka kujua kama ananichezea ama la.
All right, shikilia simu yako tumtafute.
Okay. Sisi ni akina nani? Tutajaribu.
Sawa sawa.
Tutajaribu ndugu yangu. Shikilia tu hapo hapo.
Asante sana.
Usikate. Unajua Ujerumani ni mbali sana na Kenya. Na unaweza kuchezewa vizuri sana.
Huko haraka sana.
Hata usiwe na habari.
Na hata hutawahi kuwa nayo.
Kabisa. Na ni vitu vinafanyika kabisa. Lakini kama mtu anakushughulikia na anakutumia hela vizuri za mtoto,
Kwa tu mpole.
Yasikitisha.
Tulia basi, tulia kwa simu.
Anaitwa
Vivian. Tumtafute Vivian.
The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
Ama ametukata jamaa.
Tafadhali jaribu tena.
Wacha tumtafute tena. Tumtafuta tena. Inaweza kuwa anasikiliza Milele akatukata jamani. Maana unajua umetamka majina yake yote matatu wewe.
Nimetamka yote matatu.
Afadhali ungesema tu Vivian peke yake. Sasa wakati mwingine anaweza kuwa anasikiliza na umetaja majina matatu yote, akasema basi danger danger danger.
Marafiki zake nani, kila mtu.
Inaniuma pia mwenyewe, inaniuma big tangazo yote matatu.
Number you have called is currently busy. Please try again later.
Ananikata.
Anakata.
Anakata simu.
Anakata simu.
Anakata simu. Anakata simu kabisa.
Ashajua.
Sasa mtanisaidia aje sasa?
Anakata simu kabisa.
Anakata.
Sasa hii itabidi unaweza kusema nini daktari? Anaweza kufanya uchunguzi namna gani akiwa Ujerumani? Ama anaweza kufanya nini? Ama labda aweke maspy
Kabisa, that is the only thing.
hapa Nairobi.
That is the only thing. Kwa sababu hii ndio ingekuwa njia rahisi kabisa.
Ndio.
Lakini sasa
Acha tumjaribu mara ya mwisho tu. Unaweza kutafuta rafiki yako mmoja Nairobi ukamwambia tu, ambaye Vivian hamjui, ukampatia namba ya Vivian, alafu pole pole tu,
ama umlipe tu spy. Spy wako wengi.
ama umlipe spy kabisa. Na mjaribu na namba tofauti studioni. Long distance relationship. Si mchezo. Na wewe huko Ujerumani hauna mtu?
Sina mtu, mimi namwamini tu huyo mmoja peke yake, niko naye Kenya.
Okay.
Long distance. Une.
Akikata tena basi tunawacha.
The number you have called is currently busy.
Hataki kuongea. Ndugu yangu, umeona tumejaribu, lakini ye mwenyewe hataki kuongea. Naona sasa kama una ndugu zako hapa, marafiki zako, ujaribu kuongea nao ili wamchunguze kwa sababu yako, kwa niaba yako.
Sawa sawa kaka.
Wamchunguze kwa niaba yako, sio?
Asante kaka.
Nafikiri hiyo ndio ushauri ambao tunaweza kukupatia sasa hivi. Wafanye tu utafiti wao alafu wakwambie. Hata kama siku hizi simu ziko na picha, ziko na video, ziko na nini, unaweza kuwaweka wale wakakusaidia saidia.
Sawa sawa kaka.
Hata maspai wako wanavyosema Jalas wanaweza kusaidia kuchunguza, maanake hizo pesa unazotuma ni mingi si haba.
Mingi pesa kwangu si shida bwana.
Sawa kaka.
Asante kaka.
Pole.
Asante sana na pole sana.
Inauma mkweu.
Inauma, inauma.
Unatuma pesa inakulwa na wanaume wengine.
Ndio.
Hebu nikuulize, does long distance relationship work, Mwakideu?
Ndio. Zipo nyingi zinazowaka. Nyingi ajabu.
Hebu nikupatie example.
Ndio. Ndio.
Mwakideu, leo hii uko Amerika,
Ndio. Ndio. Ndio.
bibi yako ako Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamuona mara mbili kwa mwaka.
Ndio. Nini? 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 Nini?
Unajua hawa watu wenye wako mbali si ati wanarudi kila siku, si ati wanarudi baada ya miezi 3, ati unasikia mara mbili ama kwa mwaka.
Ndio kweli. Wale wa nchi za ng'ambo hawarudi, wanakuja mara mbili, mara tatu kwa mwaka. Ndio. Saa zingine mara moja tu.
Saa zingine ni mara moja, na hiyo mara moja maybe ni 3 days, 4 days amerudi
Hizo nazo ni siku kidogo. Ukija mara moja wakata mwezi, hata wiki tatu kupanda.
mwezi. Na saa zingine kazi zao haziwaruhusu. Leave ni leave tu kama ya kawaida ya nchi zingine. You have 21 days.
Si ndio unakuja sasa?
Na zingine 21 days nazo zingine umezikula, umezifanyia kazi huko. Wengi wenye nawaona ni watu wanakuja 1 week. Okay, anyway, tuseme amekuja 21 days. Okay? Ama 1 month.
Ndio.
So mwaka iko na 365 days.
Ndio.
So amekuja 1 month, muko na yeye for 1 month.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha umebaki na 335 days yenye hautamuona.
34.
Na akikuja hii 1 month, si ati anakula katiba kila siku, kila siku, kila siku, katiba kila siku.
Si atakufa. Lazima apumue.
Long distance relationship cannot, will not, has not, will never work. Period. Mtu pahali anaumia, mtu pahali anacheswa.
Hayo maoni yako.
Period.
Hayo maoni yako.
You will lie to each other, you will lie. Utajaribu kudanganyana na museme oh,
Mimi mwenyewe nimekuwa kwa long distance relationship bwana.
ukiwa wapi? Ukiwa wapi?
Mombasa Nairobi.
Mombasa Nairobi.
Na tulikuwa tunaonana weekendi.
Unaona kila weekend anakuja.
Ama naenda.
Hiyo ni kama every weekend.
Na tuko tu sawa.
Every weekend, si ndio?
Yes.
Every weekend.
Yes.
Huyu ni mtu ako Germany, ako Germany, huyu ako Philadelphia, America, ako Massachusetts. Na unasema nini wewe? Hatuna Massachusetts, uri wa uri.
Ako Masa?
In short, ako America. Mkweu either yeye mwenyewe huko aliko ako na mtu, ama wewe huku uliko uko na mtu, ama nyinyi wote mko na watu na mnajifanya oh my love, oh I miss you, oh you. What do you mean? Stop lying to yourself. Long distance relationship do not work.
Tuchukue simu.
Unangoja nini? Si simu ndio hiyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM. Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello.
Hello.
Willy.
Yes, Mwakideu.
Vipi habari ya leo?
Niko salama kabisa, labda yenyu.
Tuko salama salmin, tumepata ujumbe wako kutoka Kisii.
Ndio.
Tueleze, issue ni gani baba?
Niambie baba.
Kuna msichana ambaye tumedate miaka kama 2.
Ndio.
Okay.
Tukianza tulikuwa naye Kisii, lakini sasa hivi yafanya kazi Nairobi. Mimi mwenyewe naishi Kisii tena nafanya kazi Kisii.
Okay.
Uko Kisii pande gani?
Sasa
Nyanchwa ama wapi?
Mwakideu, niko Kisii town.
Kisii town.
Oh, Jalas, niko Kisii town.
Bosongo kwenyewe.
Bosongo kwenyewe.
Okay, niambie tabu yako.
Sasa msichana huyu nimekuwa nikimshuku kwa muda mrefu, lakini nampenda ile ajabu.
Unamshuku na unampenda.
Ananizingua kweli kweli.
Vitu viwili ambavyo vifai kuwa katika sentensi moja ni kumpenda unayemshuku.
Kweli kabisa nimechanganyikiwa.
Nipatie hadithi.
Sasa mara kwa mara penzi na noga noga, lakini wakati mwingine ikifika wakati wa usiku tunaagana vizuri tu, ndio good night, good night, tunazungumza, lakini mara moja moja
Ndio.
wakati fulani nikimpigia simu usiku achukui. Ikiwa ni bahati mzuri achukue, nasikia mnong'ono kando kando, ni kama ako na mtu mwingine. Lakini msichana huyo ni kama bibi yangu tu, manake tumedate for long, lakini gharama yake yote huko mimi ndio nasimamia, namlipia nyumba, chakula na kila kitu.
Hebu nikuulize.
Huyo ni bibi ndugu yangu.
Hebu
Huyo ni bibi.
Ndio.
nikuulize, hebu nikuulize.
Ndio. Ndio.
Uko Kisii
Ndio.
lakini unamlipia mtu mwenye yuko Nairobi nyumba, chakula na kila kitu,
Nyumba, chakula, stima, maji.
Ndio, ndio, ndio ndugu yangu.
Unamshughulikia kila kitu.
Kwa sababu ya mapenzi.
Sasa yeye yuko kazi Nairobi.
Yuko kazi Nairobi.
Analipwa mshahara.
Analipwa mshahara, lakini unajua bana akina dada, yes, akina dada hawa mshahara yao bana ni yao.
lakini umeamua kujua.
Hata akiwa na pesa ananiomba yangu ndiyo atumie.
Thank you. No, for that one alone, kwa hiyo tu, kwa hayo tu uliyoyasema hadi sasa, na kupatia heshima ndugu yangu William wa Kisii, kwa kuwa mwanamme na kutekeleza majukumu yako kama mwanamme.
Ndio. Yes.
Umesema, hebu nisikie vizuri, kwa ana kazi yake na analipwa,
Ndio. Ana kazi yake na analipwa japo mshahara si mingi.
lakini bado unamgharamia kila kitu, kwa sababu hawa wadada pesa zao ni zao. Wewe kama mwanaume jukumika.
Ndio hivyo, mjala daktari.
Very good.
Twende kazi.
Sasa siku moja nikafunga safari wakati wa usiku, nikasafiri hadi Nairobi.
Hii ni Mbukenya ya asubuhi ama basi gani?
Nikachukua Transline Jalas, daktari.
Transline.
Yes. Nikafika Nairobi usiku alfajiri saa 10, nikafululiza moja kwa moja hadi Kitengela na kuishi.
Very good.
Kufika nikapata kiatu cha Kwangu kabisa.
Hapo ni kwako kabisa. Hapo ni kwako, manake unalipa nyumba mwenyewe, rent unalipa wewe, stima unalipa wewe, maji unalipa wewe.
Ndio.
Yaani ni kama nyumba yako.
Sio ni kama ile ni nyumba yake.
Ndio, lakini
Nyumba ambayo unalipia ni yako.
japokuwa aliniambia nisije nikaenda kabla sijamjulisha. Hapo
Okay.
Hapo tu.
nikaweka question mark, nikasema lazima kuna kitu.
Okay.
Sasa wakati hiyo sikumwambia ninaenda, nikaenda
Ukifika Kitengela.
nikafika Kitengela. Kufika nyumbani nikapata kiatu ya mwanaume nje ya mlango.
Okay.
Damu ikanikimbia kila mahali.
Ah, kakake labda makazini yake amekuja kumtembelea pale.
Sasa nikasema sawa yawe Mwakideu, akaniambia, nikabisha mlango karibu dakika 30 haikufunguliwa.
Okay.
Haya, nikaamua sasa wacha nitasimama tu hapa nje hata kama ni mpaka asubuhi.
Okay, hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10 ya usiku.
Okay.
Hey.
Okay.
Saa 10, yes.
Okay.
Sasa nikasema tena nibishe after 30 minutes. Kubisha, nikasimama kando, hakuniona kwa dirisha, akafungua. Kuchunguza nje, akaniona mimi.
Ndio.
Pia akashtuka. Sasa mimi pia nikasema sitaingia manake sijui aliyeko ndani ni nani. Lazima kwanza nimuulize hapa nani ako ndani ya nyumba.
Ndio.
Akaniambia yenyewe ni mtu wa nyumbani, alikuwa amemtembelea, ni relative wa nyumbani. Nikasema hapana. Lakini akanishika, manake alikuwa anaishi fourth floor, akanishika mkono hadi juu ya ghorofa kabisa, kwamba twende hapa juu tuongee, tuzungumuze.
Okay.
Kumbe alikuwa ananipeleka juu ili nisije nikaona ni nani yuko ndani ya nyumba. Tuliporudi yule mtu alikuwa ameshaondoka.
Aha.
Licha ya hayo Mwakideu, nikasema ewala, nikaingia nyumbani kwangu nikalala.
Hey.
Okay. All right.
Akaniambia alikuwa mtu wa nyumbani, sasa amemwambia aende atafute kwingine alale, hata kama ni kwa guest house ama wapi. Hiyo maneno ikaisha, nikamezi vile huyu msichana nampenda sana.
Ndio.
Sasa baadaye akaniambia nisije nikaenda kwangu tena bila kumwambia, manake yeye huwa na wageni kutoka nyumbani kwa wingi, nisije nikamwaibisha.
Okay.
Yes, sasa nimeshindwa nifanye namna gani rafiki yangu?
Ushafanya kitu ya ujinga.
Ndio.
Na umebebwa ujinga
Naam.
na umekubali kubebwa ujinga, na mapenzi haya yatakutia taabani sana. Hebu nikuulize,
Naam.
leo hii
Naam.
wewe ni mtu unafaa kuona watu hao wa nyumbani ama watu hao wa nyumbani ni watu wa kufichwa?
Nimetamani sana nione watu wao wa nyumbani, hata dada yake fulani ambayo ni karibu na yeye sana na pia ni karibu na mimi sana, huwa tunaongea karibu kila siku, lakini hataki niende nimtembelee hata huyo dada yake. Hataki nione, kwa ufupi, hataki nione watu wao wa nyumbani.
Ndugu yangu William,
Naam.
hebu nikuulize,
Nyumba
Naam.
hapo ulipo sasa hivi tukiwa tunaongea nawe ukiwa Kisii hapo sasa hivi ukiwa umesimama ama umekaa,
Naam.
unajua kwamba unachezwa?
Imekuwa kwa mawazo yangu ya kwamba ninachezwa.
Yaani umeenda ukajionea kabisa.
Wachana na mawazo kabisa.
Nimejionea kabisa kabisa, lakini bado nampenda.
Nataka ufanye hivi.
Naam.
Nataka ufanye hivi.
Naam.
Toa mawazo.
Naam.
Hali ilivyo ni kwamba unachezwa. Okay?
Naam. Naam.
Hiyo ndio hali ilivyo. Wewe unachezwa.
Naam.
Umepagawishwa na mapenzi na mpenzi wako ashajua kwamba tayari amekupagawisha.
Mm. Mm.
Warembo wengi siku hizi wanasema nishamfanya zuzu yule. Alright?
Mm.
Sasa umezuzuliwa kabisa na ukazuzuka na ukakubali kuzuzuliwa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa unachezwa kabisa. Na ni jambo la kusikitisha, ni mambo ambayo yako. Si, we si mgeni katika jambo kama hili, si kitu kipya. Unaelewa eh? We si mgeni.
Ndio. Naam.
Baba,
Mhm.
kitu ambayo inakufanyikia sio kitu, sio kipya.
Si kipya.
Unajua pale pale mapenzi yamekuzidi mpaka hauwezi
Watu wamefanyikiwa haya mambo.
Naam.
ona kabisa, umejifunikia macho hadi unafika kwako nyumba ambayo unalipa,
Naam. Mm.
Ndio.
Mm.
unatolewa, unapelekwa juu ya ghorofa.
Ndio.
Mwanaume mwenye amelala na bibi yako usiku mzima anatoroka na kutoka kabisa.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Naam.
Na bado wewe unaingia katika ile nyumba, unakaa pale, unalala katika ile kitanda na
Unalala kabisa. Yes. Ambayo imetumika.
Imetumika usiku mzima, lakini wewe uko sawa tu. Unanipata?
Ni mambo ambayo yako. In
Ndio.
Yako.
fact tutaingiza kwenye kivumbi siku moja.
Ndio. Ile situation ya najua ananicheza, nishaona,
Ndio.
Lakini nimepagawa.
lakini imenishinda kutoka.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
So William, kuna kitu kimoja tu.
Ndio.
Kuna kitu kimoja.
Ndio.
Ni either ukae katika ile mahusiano ukijua kuwa huyu ana mwanaume ama wanaume wengine, lakini nampenda na nimekubali.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Ama utoke kwa sababu huwezi. Period.
Ndio.
Usije usidanganywe tena ndugu yangu, usidanganywe.
Haina njia mbili. Na mimi mawazo yangu
Ndio.
Unajua kunazo hizo njia mbili alivyokuambia Daktari Jalas. Aidha ukubali kuchezwa kwa sababu umepagawa na ukae tu vile vile uvumilie ile penzi kidogo utakayopewa uvumilie nayo, ama ujitoe.
Ndio.
Ujitoe, umtafute mwanamke mwingine ambaye anakuheshimu na ambaye anakaa naye. Na kila kitu.
Na mimi mawazo yangu nitakwambia jitoe, utafute mpenzi mwingine, uanze upya.
Ndio.
Inaonekana wewe ni kijana mzuri ambaye ukipenda unapenda kwa ukweli.
Inauma, inauma, lakini itabidi
Kabisa. Inauma.
Na by the way utapoa tu ukijitoa.
Hata jana usiku hajalala naam.
Ukijitoa usidhani kwamba ati utakufa. Ukijitoa utakufa,
Ndio.
utapata mtu mwingine ambaye atakupenda na atakuheshimu.
Wanasema it's just a matter of time.
Na kitu ambacho kingine nataka kukwambia, na wengi unipinga kabisa, eh?
Yes. Naam, naam.
Mwanamke yuko Nairobi, wewe uko Kisii. Huko kwa chai, huko Nyaribari Chache, huko na bibi yako yuko hapa Nairobi.
Ndio. Ndio.
Na hapa Nairobi kuna mafisi kama mimi hapa na Nas. Kama mimi na Nas hapa, eh?
Mimi si usiniweke ofisini.
Napatiana tu example. Napatiana tu example. Mafisi wako huku, daktari na nurse wake hapa wakiwa foleni.
Sitaki kabisa.
Nani we?
William.
William.
Tutakufanyia kazi we ukiwa Kisii. Tutakufanyia kazi.
Ay, ay, ay.
Inauma.
William, tafuta mpenzi pale Kisii ambaye unaweza kuwa naye karibu.
Kisii ukae naye, uko naye pale ujenge warembo akina Bosibori, akina nani.
Kuna warembo wengi, kina Moraa, warembo wengi. Kina Bosibori. Yaani watakufurahia sana vile wewe ni kijana mzuri unatoa hela.
Wewe. Alafu uko pale, can you imagine unalipa pesa Nairobi na mtu mwingine ndiye analalia nyumba yako.
Aki.
We, eh?
Imagine. Hata jana jalala nyumbani kwake, aliniambia anaenda kutembelea rafiki yake msichana huko Githurai nini usiku, nikapiga simu hakuchukua.
Sasa Githurai hata ndio mbaya zaidi.
Aya, usiku akapiga simu hakuchukua.
Ndio.
Githurai labda alikutana hata na rasta. Na wewe unajua marasta wewe. Wewe tafuta mwanamke Kisii utulie naye bwana.
Daktari.
Kweli.
Tafuta mwanamke Kisii, wacha kuzumbuka akili na hizi masimu mingi na pesa unatuma Nairobi.
Daktari unaweza mpigia uongee naye.
Kabisa.
Si, namba yake mbona ukuiweka?
Namba yake nimetuma.
Au hii SMS yako haina namba yake.
Nimetuma tafadhali.
Okay, wacha tutamtafuta. Anaitwa nani?
Au anaitwa Janet Chepkorir.
Janet.
Ndio.
Tutamtafuta ndugu yangu.